Kama unataka kunasa downlines kuanzia 10 na zaidi kila mwezi katika biashara yako ya network marketing, hasa kuwanasa mtandaoni, kuna mambo hayo sita ambayo ukiweza kuyafatisha basi yatakusaidia kuweza ku recruit downlines 10 na zaidi kila mwezi katika biashara yako. Hello, naitwa Dr. Yusuph, ni mjasiriamali wa mtandao kwa takriban miaka 3 sasa. Nimeweza kuwasaidia networkers zaidi ya 500 kuweza kusimamisha biashara ya network marketing, kuingiza kipato cha faida ya 500,000 hadi milioni kila mwezi. Na leo nitaenda kuelezea mambo sita ambayo ukiweza kuyafanya katika biashara yako yatakusaidia kuweza kurecruit downlines 10 na zaidi mtandaoni kila mwezi. So unataka kunasa downlines mtandaoni, unafanyaje? Jambo la kwanza kabisa unachotakiwa kufanya ni kuchagua kundi la prospect. So badala ya kujaribu kumshirikisha fursa yako ya biashara kila mtu, wewe unatakiwa kuchagua kundi moja. Na tunaelewa katika kampuni tunaambiwa kwamba hii fursa ya biashara ni kwa ajili ya kila mtu, lakini unatakiwa kufahamu kila mtu ni prospect, lakini prospect wa kweli sio kila mtu, na sio kila mtu atavutiwa na fursa ya biashara yako. So lazima ujue ni kundi gani la watu ambalo nikiwashirikisha katika hii fursa ya biashara wakiwa chini yangu tunaweza kufika mbali. So unaweza kuchagua kati ya waajiriwa, wastaafu, wanachuo, wamama, watu wa maofisini au wajasiriamali au wafanyabiashara. Ni kundi gani katika hili ambao unajua tukikaa nao mezani, mimi kwenye timu yangu atafanya kazi? Kwa sababu ukimshirikisha kila mtu utakuwa na timu ambayo isofanya kazi na bado utalalamika nina timu kubwa lakini haifanyi kazi because umejaribu kumshirikisha kila mtu. So chagua kundi moja. Na baada ya kuchagua kundi hilo moja, jambo la pili unatakiwa kulifahamu vizuri hilo kundi. Unatakiwa kufahamu sifa ya huyo prospect wako, nikimaanisha unatakiwa kujua maumivu yake, changamoto yake, kipato chake, lakini pia malengo yake na sifa nyingi sana, ikimaanisha jinsia, umri na mahala. Hii itakusaidia kujua namna gani ya kuweza kumattract huyu prospect, kujua namna gani ya kuongea naye, kujua namna gani ya kufanya naye kazi. Wengi wenu mna attract prospect pasipo kujua sifa zao. So hatua ya kwanza, chagua prospect, kisha angalia sifa ya hilo kundi. Baada ya kufanya hivyo, hatua ya pili ni kutumia silaha ambayo utakayotumia kuweza kuwanasa prospect wako. Kumbuka, prospect wako ushamjua ana maumivu gani na ushajua anatamani nini. So hatua inayofuata ni kutengeneza kitu tunachoita lead magnet. Lead magnet ni kama chambo, ni kama silaha ambayo utakayotumia kuweza kuwanasa hawa prospect wako ili waweze kupa nini? Namba zao. Wakishakupa namba zao, unachokifanya ni kuongea nao, kuonyesha fursa yako ya biashara, and then boom, unafanya wajiunge kwenye nini? Business yako. So unatengeneza lead magnet nzuri. Lead magnet yako unaipa kichwa cha habari chenye mvuto. Na baada hapo, hatua inayofuata ni hatua ya tatu ambayo ni kufanya sponsor ad. Sasa katika sponsored wewe unakuwa ni wa tofauti, usifanye kama network wenzako. Networkers wengi sana kwenye sponsored wanakimbilia kutangaza fursa ya biashara, wanakimbia kutangaza kwamba kampuni yetu inawaajiri mawakala, inakimbia kutangaza kwamba ninataka kuwasaidia wanawake watano kumiliki biashara. So no, ukifanya hivyo sasa hivi hutaweza kunasa downlines wote because Watanzania washashtuka. Watanzania sasa hivi wakiona fursa ya biashara unajua ni networkers, na lengo sio kujua, lengo watu wanakuwa skeptical, yani watu wanakuwa na dhana potofu pasipo kujua fursa yako ya biashara. Na sisi tunahitaji kuwapata hawa watu waweze kutusikiliza kwanza, ili iwe rahisi wao kuweza kuconvert kuja kuwa nini, downlines. Na hapa ndipo kwenye sponsored yako hutangazi fursa ya biashara, hutangazi wala kampuni yako kwa ajili ya wakala wala nini, unatangaza ile chambo because unajua hii chambo inawagusa maumivu ya prospect wangu, na kisha ninawaonesha suluhisho ambayo inaweza kawasaidia kutatua matatizo yao, na kisha ninawaonesha matokeo ambayo atakayopata endapo atakayotumia hiyo suluhisho. Sasa kwa kufanya hivi, unarusha tangazo lako, tangazo lako litaonekana kwa prospect wako. Sasa hapa hatua inayofuata ni ya muhimu sana, ambayo ni hatua ya ngapi? Hatua ya 4. Yaani hapa unatakiwa kuchuja prospect ili uweze kupata prospect sahihi ambao unajua hawa ndio unahitaji na wale sio sahihi waweze kwenda zao. So unafanyaje? Baada ya kurusha tangazo lako kwenye sponsored, target yako au objective ya sponsored hufanye watu waje kwenye nini? Kwenye WhatsApp yako. Bali unafanya watu waende kwenye nini? Kwenye mfumo wako wa mchujo ambao tunaitaga ni landing page au bridge funnel, ambapo hapa akifika yule prospect wako atajaza jina lake, lakini pia atajaza mkoa halipo, atajaza namba ya simu, Na pia atajaza kama ana mtaji au anajishughulisha na nini, ili ikusaidie wewe kwamba unaongea na prospect mwenye hela au asiyekuwa na hela. Na huu ndo mzuri sana wa kutumia mfumo huu ambao nakuelekeza hapa. Najua haujawahi kufundishwa na hii ndio mara yako ya kwanza, so elewa nakupa mambo, okay? So unahitaji kuwa na bridge funnel, landing page. Hizi ni system ambazo zinatengenezwa kupitia tovuti maalum, ushanipata, ambapo mteja akibofya tangazo lako anafika. Akishafika hapa utapokea majibu ya hawa wateja wako kwenye nini? Kwenye WhatsApp yako. Ukishapokea kwenye WhatsApp yako, unaanza kuchagua yule ambaye amekizi sifa yako, ndio unamtumia nini sasa? Unamtumia ile tunaitaga lead magnet, yani ile chambo yako. Sasa hii chambo yako inatakiwa ni ina story yako. Yaani hapa unaelezea story yako, okay? Iko hivi. Kwenye ile chambo yako unaanza kuelezea maumivu ya wale prospect wako, unawaelezea matamanio yao, alafu kisha unakuja una relate kwamba hata wewe ulikuwa kama wao, na baadaye ukaja kueleza kwamba uliweza kupata matokeo mazuri kutokana na katika hii biashara ambayo uliyofanya, na hii biashara uliyofanya ambayo ndio fursa yako ya biashara ikakusaidia kufanya nini? Kukupa matokeo mazuri sana, ukaanza kuingiza hela, ukatimiza. So lazima ikupe matokeo makubwa, but at long kama biashara imekupa matokeo. Na baada hapo, mwisho kwenye lead magnet yako utaweka kitu tunaitaga CTA, call to action. Ushanipata kwamba ni hatua gani wachukue hawa wateja wako. So eza kukupigia simu au eza waje ofisini kwa ajili ya kuweza kuwafanyia presentation, au sometimes unaweza kuwafanyia presentation online. Ushanipata guys? So hiyo ndio inakuwa hatua ngapi ya tano, ambapo unamtumia chambo yako ambayo ni kwa ajili ya tunaitaga ni conversion. Maana conversion maana yake ni sasa hapa unamtoa kutoka kwenye prospect, unataka kumsogeza kuwa kwenye nini? Kwenye downline wako, yani kwamba aje kujiunga, kwa sababu sasa hivi kashakuwa prospect. Ushanipata? Ndio maana tunamtumia kitu tunaitaga ni convert, yani ni conversion. Sawa, hii ni lugha kidogo ya kwenye marketing, sawa. Kwa hiyo sikuchanganya wala sikuogopesha. So unafanya kitu kwenye conversion kutumia ile lead magnet yako. So baada ya kusoma, watu ambao watakuwa interest watakutafuta. Kwa mwisho wa siku unajua okay, hawa walionitafuta ndio watu wenye nia ya kujiunga na biashara yangu. Sasa hapa kinachofanya nini? Unaanza kumtumia video presentation. Ndio hatua ya mwisho, unamtumia video presentation, au kama ni presentation yako ya audio unamtumia, au kama yupo katika mkoa ulipo unaweza kumwalika kaja ofisini. So baada ya hapo, akishapitia ile video presentation yake, hatua inayofuata ya mwisho ya kumclose mteja ni kumpa offer. Yaani hapa unampa offer nzuri, lakini pia unamclose. Yaani sasa hapa sasa ndio kitu ambacho wewe unatakiwa ufanye sasa. It means kama ukishindwa hapa, maana yake mtu atajiunga. So nisubiri nikupe mfano kidogo uweze kuelewa. So kwa mfano ushafanya zote, ushamtumia presentation, unanyanyua simu yako, unampigia, hello Mr. Fulani, nilikutumia video presentation, je, umefanikiwa kuitazama? Yes, nimefanikiwa kutazama. Okay, ningependa kufahamu katika video uliyotazama kuanzia mwanzo mpaka mwisho, ni kitu gani ambacho kimekuvutia kwenye hii biashara kutokana na video uliyotazama? Atakwambia, mimi nimependa bwana product zenu ziko bei rahisi sana kuziuza, nitapata faida. Au no, mimi nimependa ule mfumo wa kwamba watu wakifanya kazi chini yako unalipwa ya nini, nimependa. Okay. And then unamuuliza sasa, hapo unaweza kufanya closing. So unamuuliza kutokana na ulichokitazama bwana John, endapo ningekusaidia kufanya hii biashara leo hii, ungependa uwe na kuingizia kipato cha kiasi gani kila mwezi? Atakwambia bwana, mimi nataka niingize 500,000, milioni 1, milioni 2. It's okay. So kwa mfano nikakusaidia kufanya hii biashara kuingizia milioni 2 kila mwezi, ungependa ufanye biashara kwa masaa mangapi ndani ya kila wiki kuingiza kipato hicho? Atakwambia. Anyway, haya ni machache, mengi utajifunza kwenye program zaidi, but hapo ndipo unapofanya closing kwa kumuuliza maswali, lakini pia mwishoni unampa offer. It means endapo akijiunga sasa hivi utampa nini na nini na nini, na endapo akichelewa kujiunga ajue atakosa nini na atakuja kuambulia nini na nini. Kwa kufanya hivyo mtu atajoin kwenye timu yako. So guys, kurecruit is not hard kama watu wengi wanadhania. Umeona? So it's very easy as long kama ukiweza kufuatisha huo mchakato. So jambo la kwanza, chagua prospect wako unayemtaka kumshirikisha kwenye fursa ya biashara. Baada ya kumchagua, hakikisha unajua sifa zao, na baada hapo, hatua ya pili, tengeneza chambo ambayo utakayotumia kuweza kuwanasa prospect yako, kwa sababu hiyo ndio silaha ya kuwanasa hao prospect. Na baada hapo, ingia kufanya sponsor, weka hela ya maana, rusha tangazo lako wiki nzima, wiki mbili, usiweke tangazo la siku moja, tangazo la wiki moja, wiki mbili, rusha. Ushanipata?
Ukisharuhusu watu watakutafuta, ukishatafuta wapitishe kwenye mfumo wako. Umeona, katika mfumo wa mchujo, wachuje watu. Wale prospect wakifika, pitia majibu yao, kisha watumie chambo yako. Ukishatumia watakutafuta, ukishakutafuta wapigie simu. No, waulize ni muda gani ambao watakuwa na nafasi ya kuweza kutazama presentation yako. It means hapo ndo unawashirikisha ile fursa ya biashara. Ukishawashirikisha, and then utawapigia simu, utafanya na closing na watu watajiunga. So unaweza kuamua kufanya mwenyewe kwa kufuatisha mwelekezo uliokuelekeza na utaweza kupata matokeo, lakini kama unataka shortcut, unataka kujifunza zaidi namna gani ya kufanya hivyo, basi nina habari njema because tuna program ambayo tunaita ni online recruiting formula ambayo utajifunza namna gani ya kurecruit downlines 30 ndani ya siku 30 mtandaoni kwa kupitia mchakato huu ambao tumeelezea kwa kina zaidi step by step, na tumekupa mifano ambayo unaweza kupitia. Umeona, pia utaweza kujifunza baadhi ya mifumo ambayo sisi tunaitumia kuweza kuchuja prospect, kupata prospect sahihi. So kama unataka kujiunga na hii program inapatikana sasa hivi kwa shilingi 290,000, lakini nina habari njema, ukijiunga na NMU Pro kwa kulipia shilingi 190,000, hii program tunaitoa bure. Hii program ya online recruiting formula tunaitoa bure kwa mtu ambaye atakayejiunga na NMU Pro. NMU Pro 190,000. Lakini kama unahitaji NMU Pro, unahitaji online recruiting formula peke yake, basi unaipata hii program kwa shilingi 290,000. Na uzuri wa program hii, access yake ni ya miezi 6. It means unaingia, utashika mkono na miezi 6, ndio program hii inadumu. So kama utahitaji, tuma neno, kama unahitaji kupata program hii bure, tuma neno NMU Pro sasa hivi, nitakupa utaratibu wa malipo. Ukilipia 190,000 utapewa hii program bure. Lakini kama unahitaji hii program peke yake bure, tuma neno downlines, kisha nitakutumia utaratibu. Eneo utalipia 290,000 na utapewa hii program kujifunza, na pia utapata usimamizi wa miezi 6. So sina mengi, nikutakia siku njema, lakini pia unaweza kushare kwa watu wengine. Ni mimi mkufunzi wako, coach mentor Dr. Yusuph. Peace, tuonane siku nyingine.